Kusudi wewe umpokee Jumamosi.
At Barafu, the protective female leads her newborn cubs on their first outing from the lair. The lioness tries to help a straggler, but she's a first-time mother and her inexperience shows.
Haipendezi. Huko atakuja wa kwake tu, wa kwako ataendelea na njia moja ya da. Haya, nauli utatuma lini?
Her three cubs are all male. She won't introduce them to the others until they're a little older.
Haya basi, ukifika Ijumaa hiyo hiyo tuma.
Every lioness in the pride now has cubs, and the two males have settled their differences.
Kama ni kusafiri kwanza, basi jitahidi Ijumaa utume. Ungekuwa tayari ungetuma Alhamisi, ndio nzuri, ili aondoke Ijumaa.
Together they patrol Barafu. With about 2,000 lions in the Serengeti, there is always competition.
Kama una mtu ukimuunga na simu kampa namba zangu anatuma tu.
As close as ever, the other females are busy with maternal duties.
Kama kuna mtu kule da ukimuunga na simu yangu anaweza kanitumia tu, mambo yakaenda haraka.
All have milk, which they readily share. The male cub is newly weaned. He now prefers something to sink his teeth into.
Haya basi, haina shida, Ijumaa ujitahidi. Haya. Haya, niandike mama nani? Mama David na mimi ni David. Haya. We ni mama yangu. Haya.
In a quiet moment, the tortoise attempts a getaway.
Vizuri sana. Naam. Binti ni mkubwa wa makamo, ni mwili mkubwa lakini umri mdogo. Ana miaka kama 18, 19 humo.
The rains have drawn new life to Barafu. Guinea fowl are another novelty,
Haya. Sawa sawa.
but something else catches the cub's eye, giving the tortoise a second chance to run for it. He's sizing up the herds, but he still has his baby teeth. It'll be another year before he's taken seriously. Perhaps the only nuisance that comes with the wet season is a hatch of mosquitoes. Under constant attack, the cubs find it impossible to lie still.